Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, siku ya leo ni muhimu sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wito, na vile vile katika kumshukuru Mungu huyo tunaendelea kumpongeza huyo aliyeitika, ambaye anataka kuingia katika njia hii ya daraja ya upadre. Tuweze kutafakari kwanza kabla sijaingia katika homilia iliyoandikwa, neno la Mungu tulilosikia leo hii. Hasa tuanze na injili yetu ya leo. Injili ya leo inachukuliwa katika sala ya kikuhani ya Bwana wetu Yesu Kristo akiwaombea mitume wake. Katika sehemu hii ya injili tuliyosikia leo hii, tunaweza tukaigawanya hasa sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo ningependa kuanza nayo, Yesu kwanza kabisa anawaweka hawa mitume kwamba wako tofauti na ulimwengu, si wa ulimwengu kama yeye asivyo wa ulimwengu. Lakini tukienda kwa undani zaidi, tunaangalia nini kinachowatofautisha hawa mitume na wengine wa ulimwengu. Na neno ulimwengu hapa ukienda katika lugha nyingine si cosmos, inaendelea kwenye jamii zaidi, kwenye society, mazingira ambayo tunaishi wanadamu. Na kwa sababu hii inaelekea vile vile katika maadili, ni ulimwengu kwa eneo hilo. Hawa si wa ulimwengu kama mimi sivyokuwa wa ulimwengu. Anasema nimewapa neno lako. Nimewapa neno lako. Neno hili waliopewa mitume, wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, limewafanya wawe maadui wa ulimwengu. Kwa sababu neno hili linalowatofautisha wao na ulimwengu, vile vile linawalinda dhidi ya dhambi, na vile vile linawaepusha na hatari mbalimbali, na vile vile linasafisha njia yao ya kiroho kumwendea Mungu. Kwa sababu hawa wanaishi kama neno linavyowaelekeza, neno la Mungu. Mungu mwenyewe anaongea nao, anawaongoza namna ya kuishi kama watoto wake. Na ni kutokana na hilo, mambo ya ulimwengu yanakuwa ni adui kwao. Tunaangalia ulimwengu wetu huu ambao una mambo mengi sana ya utandawazi. Tumesikia mambo ya ushoga, tumesikia mambo mapya yanayokuja ambayo yanafanya na yanataka neno la Mungu libadilike, lifuate matakwa ya watu hawa. Wanataka kubadili kila kitu, sala zote, maisha yote. Kwa hiyo Mungu afuate wanataka nini hawa watu? Na hili ni tatizo. Sasa hawa ambao wana neno la Mungu wanapokutana na mazingira kama haya, watakuwa tu maadui, watashambuliwa. Kwa sababu hawa wanaoishi isivyo, wanaoishi kinyume na neno la Mungu, watasutwa. Na kwa sababu hiyo lazima wataweka uadui na watawashambulia, ikiwezekana watawaua. Na ndio eneo hili ni ulimwengu huu ambao shemasi wetu Flavian anaitwa akakemee haya, akafundishe maadili mema, akasimamie imani, akanene ukweli na akasimamie imani ambayo anafundishwa na mama kanisa.
Na ndio maana atapata vikwazo vingi, na wakati fulani hata wazazi tutaweza kuwa vikwazo. Nikisema wazazi sina maanisha waliomzaa. Leo hii anapata upadri huu, hata watumikia wazazi wake wala atatutumikia sisi. Kwa sababu hiyo sisi sote tunakuwa wazazi wake. Tunaweza kuwa mmojawapo wa kumshambulia na kumkatisha tamaa. Na kwa sababu hiyo ndio maana hawa watu hawa ambao wameitwa na Mungu hawa wanakuwa si wa ulimwengu hawa, kwa sababu ya haya walio nayo na maagizo haya ambayo inabidi wayatimize. Lakini sehemu ya pili tunaambiwa, Yesu anasema katika sala hii kwamba si waombe, sikuambi au sikuombi watoe hawa katika ulimwengu huu. Sikuambii au sikuombi watoe wasiwepo hapa, wanyakue. Na kwa sababu hiyo walioitwa hawa lazima wawepo katika dunia, katika ulimwengu huu, wawe katika jamii hii, wawe katika mazingira hayo ambayo ni magumu, na waweze kuishi katika mazingira hayo. Kwa nini wawe katika ulimwengu wasitolewe? Watatoa ushuhuda wapi? Wamepewa neno la Mungu hili, lazima walishuhudie katika maisha yao. Waliishi kati ya watu hawa, waendeleze kazi ya Yesu aliyowapa. Na wanapoendeleza kazi ya Yesu aliyowapa, kwa sababu wanaishi wa ushuhuda huu. Na ni kutokana na hilo, pamoja na upinzani wote huo watakaoupata, ndio maana Yesu anasema sisemi watoe katika ulimwengu huu, ila nasema kwamba walinde na yule mwovu. Walinde na yule mwovu. Sasa hawa ambao wanamshuhudia Yesu, hawa ambao wanaishi wito wao, hawa ambao wanaishi navyo wapasa, na ni kutokana na hilo watapata shida, vishawishi, watajaribiwa kwa mtindo mbalimbali, na vile vile watambue kwamba yote wanayoyafanya si kwa nguvu zao, ni kwa neema za Mungu. Ndugu yangu Shemasi Flavian, unaingia katika daraja la upadre. Daraja hii ya upadre hiyo, unaingia, unaitika wito wako na unayaonyesha hayo yote mbele ya wote hawa Wakristo waumini hawa. Na kwa sababu hiyo lazima utasimamia kile ambacho umeitwa, uishi wito wako. Na wito wako unaoishi huo si kwa nguvu zako, ni kwa neema ya Mungu. Na kwa maneno mengine sema kwamba sasa ili ufaulu katika safari yako ya wito, ili uishi hivyo, ni lazima umtegemee yule anayekuita. Ni lazima umuombe yule anayekuita. Na kwa maneno mengine, unapokuwa mjumbe, ujumbe unaopeleka kwa watu si wa kwako, ni ujumbe wa Mungu. Ni Mungu anaongea na wewe, na anapoongea na wewe anataka uwapeleke, watakatifuze watu hawa, uweze kuwabadilisha watu hawa waende kwa Kristo. Ndio maana kazi yetu kubwa ni kutakatifuza malimwengu haya, na ni kazi ya kila Mkristo, muumini yoyote yule, kutakatifuza maulimwengu. Maana yake kuishi navyokupasa kama Mkristo, kusimamia imani yako, kuishi imani yako, kuitetea imani yako, na hivi utakuwa kweli wewe unaleta chachu katika ulimwengu huu, na hivi unasaidia kuubadilisha, kuupeleka kwa Kristo. Walinde na yule mwovu. Shemasi Flavian, wewe ni mtawa na umepitia malezi na umejifunza karama ya shirika.
Na ulipojifunza haya haiyaishia kwenye majifunzo uliyoyapata. Sasa unaingia uwanjani. Sasa manake sasa kuyaishi yale uliyojifunza na yale uliyopata katika malezi yako. Sasa shetani nafikiri anaingia wapi? Huyo mwovu huyo, ukiwa nje na yule aliyekuita. Mwovu anakuingilia kwa vishawishi vyake, kwa kuweza kukuvutia. Cha kwanza unajua kabisa una nadhiri zako. Pamoja na hayo utaweka ahadi zingine leo. Lakini pamoja na hayo una wakubwa wako wa shirika. Una katiba yako. Wewe unaambiwa kwamba kila kitu ni chetu. Na mwovu atasema wewe umepata kitu hiki, umepata zawadi hii, unataka kumpelekee mkubwa, weka mfukoni. Na pale utakapoanza kuweka tu mfukoni, utaweka leo na kesho, utaanzisha duka, utanunua malori, utakuwa na kampuni, lakini wewe ni mtawa. Hapo tayari ameshakutawala, ameshakushika tayari. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kila mara ukiwa ni mtu wa sala, ukiwa ni mtu wa kumwomba yule aliyekuita akusaidie, mara nyingi atakusaidia. La sivyo utakuwa mjasiriamali ndani ya shirika, ndani ya kanisa. Na kila utakapokuwa utaangalia pesa, utaangalia mali, na hayo tayari utakuwa wewe ni rafiki wa ulimwengu. Na unapokuwa rafiki wa ulimwengu, tayari wewe unakuwa adui wa Mungu, na hutaweza kuelewa naelekea wapi. Pengine ulikuwa kwenye malezi na ulitegemea maamuzi ya walezi wako, wakubwa wako. Na sasa unapokuwa pale sasa nimekaa sasa mimi mwenyewe sasa. Kwa sababu nimekuwa mimi mwenyewe naweza nikafanya nini? Nani ataniweza nini? Tuko sawa tu. Na kwa sababu hiyo utaona kwamba adui muovu huyu atakuongoza katika kiburi, atakuongoza katika majivuno, atakufanya ukose unyenyekevu, na matokeo yake usionekane kama kuhani, upoteze mvuto kwa watu. Na pamoja na kwamba ulifanya vizuri sana katika malezi, unapofanya utume hawatauliza kwamba huyu jamaa alipata maksi ngapi. Hata ndugu yangu kama ulikuwa unapata 100, 500, ngapi ngapi zote hizo, lakini watapokuletea matatizo hawatasema kwamba huyu padri huyu alipata 100 zote kila wakati, lakini sasa ngoja tumletee. Sasa watakuletea matatizo, watakuletea shida zao, na wewe sasa utajua kabisa kwamba mimi kazi yangu ni 1, 2, 3. Ni kwa ajili ya kuwaweka sawa, ni kwa ajili ya kuwasaidia, ni kwa ajili ya kuwafundisha washike imani, ni kwa ajili ya kuwaongoza ili waweze kufika mbinguni. Na kutokana na hiyo, ukifanya utume wako vizuri hivyo, utakuwa na mvuto na watu watakuja kwako, wataomba msaada kwako, uwasaidie katika ushauri. Na wakati huo huo, kwa upande wa waumini, waumini kazi yao ni kufanya kuhani aishi wito wake, aishi inavyotakiwa wito wake alioitwa. Na kwa sababu hiyo, kama kuna muumini ataanza kumficha ficha kuhani, anamwandalia supu, anamwandalia bia, na kwa sababu hiyo gari lake linapaki kila siku kwake, ni kosa, hafanyi inavyotakiwa. Na muumini huyu ana mashaka katika wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumesikia katika ulimwengu huu au mashambulizi kwa mapadri au kwa nini nini na nini na vyote, kama wakati fulani waumini. Lakini jambo muhimu ni kwamba lazima kukaa hivi hivi, mimi nachangia nini kwa huyu kuhani ambaye naona kama ameharibika, nimechangia vipi? Si swala la masengenyo, si swala la umbea, Si swala la kuweza kumchafua huyu, ila nampenda huyu na ninao wajibu kwa upendo wote kumsaidia huyu aishi wito wake. Na ili aishi wito wake, niongee naye kwa upendo, nimsaidie kwa upendo, nisimuongoze katika giza, nisimpe ushauri wa kupotosha ambao kwanza unaaibisha. Na vile vile wewe kama muumini ukienda huko unaanza kusema lipadi lile liko 1 2 3, kumbuka kwamba wanasema liumini hili liko 1 2 3, wewe mwenyewe unajisema kwa sababu hujasaidia. Na kwa sababu utaona kwamba muumini huyu kazi vile vile kumwombea huyu padre, kumwombea kuhani huyu ili aishi inavyotakiwa na afikie malengo. Aliyeitwa na Mungu huyu, tunaambiwa katika sehemu ya tatu hiyo katika Injili, anatakaswa. Maana kutakaswa moja inaweza kawa sasa anapotakaswa awe mtakatifu. Na ndio maana kuhani akifanya kitu anasema hata wewe hatukutegemea kwamba hiki kitafanyika. Haya yote yanatokea. Kwa hiyo anatakaswa, watakase, maana yake waweke wawe watakatifu. Lakini kutakasa huko ni kuweka wakfu, kuwatenganisha na kuwaweka sehemu wawe kwa ajili ya hiki kitu tu. Na kwa sababu hiyo wale ambao wametakaswa na Mungu, wameitwa na Mungu, leo shemasi huyu anapata daraja ya upadri huu, anatakaswa huyu kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana tunamuona Nabii Yeremia katika somo la kwanza. Tunajua kwamba Mungu anakutana na mtu ana kwa ana na anaongea naye huyu mtu na kumwambia nini ambacho inabidi afanye. Yeremia alikuwa na visingizio, mimi ni kijana, mimi ni ubinadamu. Alisahau kwamba kazi anayoenda kuifanya si ya kwake, ni kazi ya Mungu. Tunasoma katika somo hili kama tulivyosikia, anasema kwamba kabla hujaumbwa nalikujua, nikakutakasa. Na kwenye Kiingereza nasema kuordain, lakini kama yani kukuweka sasa wewe uwe nabii. Na kwa sababu hiyo Flaviani huyu ametakaswa, anatakaswa huyu kuwa kuhani. Na kwa sababu hiyo, kwa upande mwingine tena kuweka mtakatifu vile vile sasa kwa ajili ya kufanya wajibu huu, utakatifuze watu, ufundishe watu na uongoze watu, lakini kila mara uwe mbele, ili sije ukasema kwamba maneno ninayowaambia yashikeni, lakini mifano yangu msifuate. Sije ukasema hivi, ili uwe mbele. Jamani, njia yetu ni hii, ndio inayotuelekea na inatuelekeza kwenda uzimani. Watu hawa waongozwe, watakatifuzwe, watakaswe na wenyewe vile vile. Kwa hiyo utabatiza wengi, wengi watafungishwa ndoa na utatoa mafundisho mengi. Na ndio maana lazima wewe ni mtu wa kusikiliza. Kusikiliza kwanza chanzo cha imani hiyo, kumsikiliza Mungu, kusikiliza mama kanisa ananifundisha nini, na vile vile kuangalia karama yako ni ipi katika shirika lako la Roho Mtakatifu, ili uweze kufanya vizuri. Na ndio maana utakuwa sawa na ulimwengu, umetengwa kwa ajili ya kazi hii. Watu wakikuona upo kirabuni au kwenye baa umelewa chakari, alafu wanakubeba na toroli, wanakushangaa, mbona jamaa anakuwa kama ulimwengu? Si yuko sawa na ulimwengu, mbona umewekwa wakfu?
Hapa vipi? Kuna kitu gani hapa? Na kwa sababu hiyo ni swala la kutafakari kwa kina kwamba wewe si wa ulimwengu na si sawa na wa ulimwengu, ili yani uishi yale yaliyopo ulimwenguni. Wewe ndio uongozi sasa watu wewe. Ndio maana kwamba kama tunavyosikia katika somo la kwanza katika kitabu cha nabii Yeremia, umetakaswa ili uwe nabii. Na nabii katika ulimwengu wa leo sio nabii wa maneno mengi. Nabii wa ulimwengu wa leo ni nabii wa ushuhuda. Ni yule ambaye maisha yake, matendo yake, maneno yake yanashuhudia, ni mahubiri tosha kuliko kueleza kwa ufasaha na vitu kama hivi, ila ushuhuda, maisha. Na hicho ndio unabii wenyewe. Umetakaswa kutoka ndani mwa mama yako uwe nabii, uwe na ujumbe wa ulimwengu wa leo ambao watu wamekata tamaa, hawaelewi kitu gani tena. Wanafikiri simu ndio muhimu, wanasikiliza simu lakini bado wana matatizo. Wakitoka kwenye simu wanaenda wapi huku, wengine wanakuwa walevi, wengine sasa wanaingia katika hilo, mwisho wanaanza kutangaza mambo ya ajabu ambayo ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Sasa wewe kama nabii uwe na neno sasa, neno hilo la leo la kuambia watu hawa katika mazingira haya, katika utandawazi huu. Na unayo hiyo kazi, na sisi sote makuhani tuna kazi hiyo katika ulimwengu huu. Si maneno mengi, maisha. Ili watu wanapokuona mtumishi wa Mungu huyu, si katika kanzu tu, ila maisha anayoishi ni mcha Mungu, anasali, anaelekeza, si mfalme, ni mtumishi, ni mnyenyekevu. Yote hii ndio itakayo kushuhudia katika ulimwengu huu. Utaona kwamba na wafuta wote waweze kufuata njia ya kumwelekea Mungu. Utaona kwamba na utakatifuza huu ulimwengu. Na ndio maana Paulo anasisitiza tuenende, tuishi kadiri ya tulivyoitwa katika somo la pili, kadiri tulivyoitwa na Mungu. Ametaja vitu ambavyo vyote ni umoja, kuna imani, kuna yote haya, na kila mtu ana kipaji chake. Na kipaji hiki sio waza mimi, nisingekuwa mimi haya asingefanyika, nisingekuwa mimi haya nela nini, mimi ndio mwenyewe, mimi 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 mimi. Wakati wewe huje kiri kwamba haya ulio nayo si ya kwako, ni ya Mungu. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu waumini, nawaalika sana, tutamshangilia sana ili tusije tukampiga mawe tena shemasi wetu Flavian. Tunapomshangilia tumshangilie maisha yake yote na tumpe moyo katika safari yake, tumsaidie aishi wito wake. Yeye ni padre, akiwa padre na mtawa, aonekane katika shirika lake, aonyeshe hayo yote. Maana kwenye shirika kianza kukwepa shirikani, unaanza kusemaje? Ah, jamaa tuna kikao shirikani, kuna kikao saa 5. Tufanye haraka kikao hiki kwa sababu kule parokiani inabidi nikafanye 1 2 3. Oh, kila kitu ni muhimu hapo. Kwa ratiba zako lazima ziendane vile vile. Kwenye jumuiya kuna kikao, tufanye kikao tumalize, kwa sababu utume unaanza kwenye jumuiya yako. Yale mnayoishi kwenye jumuiya yenu ndio hayo mnayoshirikisha waumini wenu hao. Lakini si utengeneze nje, kule ndani ubomoe, kwa sababu utakuwa kuishi karama yako ulivyoitwa na Mungu. Na hivi tunawashukuru sana wazazi kwa kazi kubwa mliofanya. Leo anajiongea hapa, anaingia katika familia nyingine. Ndio maana alikaa kwenu hapa, sasa anakaa hapa. Akisema naenda nyumbani, hakuna saja, anaenda nyumbani, naenda kuwasalimia wazazi. Nyumbani huko, nyumbani kwako unaanza kujiongea hapa, ndio kwako hapa. Kwa sababu hiyo unaingia katika familia nyingine.
Na ndio maana mapadri wenzako watakuja kukupongeza vile vile, kukuweka mikono, kukukaribisha baadaye kwenye urika wa ukuhani wa upadri. Kwa hiyo tunawashukuru kwa malezi, tunawashukuru kwa kumtoa. Na ndio maana tunawaambia waumini wengine wametoa sadaka, wamesoma wamejitoa sadaka, asome form 1 mpaka form 6, aende seminari kuu, ajifunze yote haya mpaka leo anafanya haya. Na baadaye anaenda kutumikia watu wengine. Kwa hiyo mtoto anakuwa wa kwetu sote, ni mtoto wa kanisa na vile vile ni kuhani huyu wa kanisa ambaye anahudumia kanisa lake. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mungu awabariki, tunawaombea maisha marefu na afya njema. Na pamoja na hayo yote mtaendelea bado, kwa sababu mtoto hakui kwa baba na mama, kwa wazazi. Bado mtakuwa na neno la kuweza kumsaidia akue, aendelee kuishi maisha yake ya kikuhani na wito wake wa kitabu. Tunatakia yote mema na Mungu aendelee kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nitasoma homilia iliyomo humu iliyoandikwa kwa ajili ya siku hii ya leo rasmi. Ndugu wapendwa, huyu mwana wenu ambaye ni ndugu na rafiki yenu anaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ni madaraka gani atakayopewa katika kanisa. Kweli katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani wa kifalme. Lakini yeye mwenyewe kuhani mkuu wetu Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili watekeleze rasmi katika kanisa kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadri wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu huyu baada ya kufikiriwa sana anawekwa sasa katika daraja ya upadre ili naye apate kuwa mhudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yake asaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Naye atafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na ataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani atawekwa wakfu kwa kuhani halisi wa Agano Jipya, ili aihubiri Injili, alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nawe mwana mpendwa sana, utakayewekwa hivi punde katika daraja ya upadre, tekeleza huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawie wote lile neno la Mungu ambalo nawe ulilipokea kwa furaha. Unapotafakari sheria ya Bwana, angalia usadiki kile unachokisoma na kufundisha kile unachokisadiki na kufuasa kile unachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yako yawe lishe kwa watu wa Mungu na manukato ya maisha yako yawe furaha kwa mwaminio Kristo, ili kusudi kwa neno na kwa mfano upate kuijenga nyumba, yani kanisa la Mungu. Fanya pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yako sadaka ya kiroho ya waamini itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yako juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo elewa vizuri unachokifanya Na iga unachokitenda. Na kwa kuwa unaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidi kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waamini wapya. Kwa sakramenti ya kitubio utasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mpako mtakatifu utawafariji wagonjwa. Unapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku, utamtolea Mungu sala za sifa na shukurani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbuka kwamba ulitwaliwa katika wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Hivyo timiza kazi ya kikuhani ya Kikristo kwa furaha ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, ukiyatafuta si mambo yako mwenyewe bali ya Yesu Kristo. Na hatimaye, mwana mpendwa sana, kwa upande wako fanya kazi ya Kristo kiongozi na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Ujibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja ili upate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana mkazie daima macho yako Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.